Angalieni kule, muoneni Nuru.
We Nuru, hebu simama bwana.
We Nuru, hebu simama bwana.
Hebu simama bwana.
Njoo.
Kuna mtu ataka lifti?
Umeshatupa lifti ya kutushangaza. Baiskeli yako ni nzuri sana Nuru.
Niwashangaza eh?
Sana. Hii baiskeli imekaaje? Haina pedeli?
Ni baskeli ya umeme Koba, haihitaji pedeli. Nikibonyeza hapa tu inatembea.
We.
We. Kwa hiyo haututumia tena kiti chako cha magurudumu?
Na nikasema natamani nisitumie kiti changu kwa sababu mnajua kina kasi kuliko miguu yenu wote hapa. Nakipenda kiti changu, nitaendelea kutumia.
Na hii baiskeli ya umeme je? Ina maana utakuwa na baiskeli mbili na utazitumia zote?
Koba rafiki yangu, una maswali mengi kama mtihani. Nikuulize kitu, kwani ukinunua shati jipya unaacha kuvaa lile la zamani? Hii baskeli niliona ikiuzwa nilivyokwenda mjini na mama yangu. Niliitamani sana kwa sababu licha ya kwamba ni nzuri, lakini pia ni ya kisasa. Kwa hiyo leo ndo nimekwenda kuinunua.
Ulikwenda kununua au ulikwenda kununuliwa na mamako?
Mama alinisindikiza dukani, lakini baskeli nimenunua kwa pesa yangu Koba.
Kwa pesa yako? Pesa umepata wapi?
Kama nilivyowaambia, niliona ikiuzwa nilivyokwenda mjini na mama yangu. Hiyo ilikuwa ni miezi mitatu iliyopita. Nikaweka malengo ya epitimuli ya kuinunua na sasa lengo langu limetimia.
Epi nini?
Malengo epitimuli.
Malengo epitimuli ndo nini hiyo Nuru?
Epitimuli ni kanuni ya kupanga malengo. Nina uhakika wote mnafahamu maana ya malengo.
Ndiyo, malengo ni jambo au kitu ambacho mtu hupanga kukifanya katika siku zijazo.
Vizuri Koba. Sasa epitimuli ni kanuni ya kupanga malengo inayokuwezesha kupanga malengo yako kwa urahisi na ufanisi zaidi. Malengo makubwa kama vile lengo la Kibena kuwa daktari maarufu wa mifugo, malengo ya kati kama vile lengo la Koba la kununua kamera, na hata malengo madogo madogo ya kila siku kama vile
Lengo langu la kunywa maji lita 2 kwa siku kama madaktari wanavyoshauri.
ndiyo Amani.
Nuru, unaweza kutueleza zaidi kuhusu malengo ya Epitimuli? Nimeipenda sana hiyo kanuni, natamani kuijua zaidi.
Umeipenda kuliko staili zangu za kudansi? Naweza kuwaelekeza siku nzima, msijali. Iko hivi, neno epitimuli ni kifupi cha maneno matano yanawakilisha mambo matano muhimu kwenye kupanga malengo. Kirefu cha herufi A ni eleza bayana. Kirefu cha P ni pima ujue kiasi. Kirefu cha T ni timizika. Kirefu cha M ni muhimu, na kirefu cha L ni lini itatimia.
Wow.
Nilitegemea huo mshangao. Sasa ili kuelewa zaidi, itabidi nieleze kwa kutumia mfano wangu wa kununua baskeli.
Hapana Nuru, tafadhali subiri kwanza. Jamani, hivi mnawaza ninachowaza?
Kipi Kibena?
Sote tunakubali kwamba kwa watoto kama Nuru au sisi, kununua baiskeli ni lengo gumu sana kama ilivyo kusoma vitabu 5 kwa wiki moja. Sasa kwa nini Nuru asitufundishe kanuni ya Epitimuli kupitia lengo letu la kusoma vitabu? Au unasemaje Nuru? Itawezekana?
Mna lengo la kusoma vitabu vitano?
Ndiyo, tulisahau kukuambia baiskeli yako ilituteka.
Mwalimu Mlea ametupa kazi ya kusoma vitabu 5 vya hadithi ndani ya wiki moja. Na tukifungua shule kutakuwa na mtihani kuhusu vitabu hivi. Na atakayefeli mtihani atarudia darasa.
Kwa hiyo na wewe unahusika Nuru.
Du, basi inabidi tupange malengo ya epitimuli ya haraka. Lakini tutahitaji kalamu na karatasi kwa sababu malengo hayapangwi kichwani, yanakuwa na ufanisi zaidi yakiandikwa.
Tuko tayari kabisa.
Tuko tayari kabisa.
Tuanze na herufi ya kwanza, herufi A ambayo kirefu chake ni eleza bayana. Hapa unatakiwa uelezee lengo lako kwa ufupi, lakini lieleweke kikamilifu.
Basi kwenye lengo letu eleza ieleweke ni kusoma vitabu 5 vya hadithi.
Lakini ili ieleweke zaidi, ni vyema tukaelezea ni vitabu gani tunataka kusoma. Je, ni vitabu vyovyote tu ili mradi vitimie vitano au kuna vitabu maalum?
Aha, sasa nimekuelewa. Basi kwenye lengo letu eleza bayana ni kusoma vitabu 5 vya hadithi tulivyopewa na Mwalimu Mlea.
Ndiyo. Sasa twende kwenye silabi ya pili ambayo ni P. Kirefu chake ni pima ujue kiasi. Hapa unatakiwa ujiwekee kipimo cha lengo lako. Kipimo kinaweza kuwa idadi au kiasi. Ukifikia kipimo hiko, maana yake umetimiza lengo lako.
Kwa hiyo kwenye lengo letu pima ujue kiasi ni vitabu 5 vya hadithi, si ndio?
Ndiyo Amani, lakini vitabu vinatofautiana ukubwa. Kuna vyenye kurasa 30, 50 na vinginevyo. Ili lengo letu lipimike vizuri zaidi, ni bora tukajua idadi ya kurasa kwenye kila kitabu, kisha jumla ya kurasa ikawa ndio kipimo chetu. Hiyo itatusaidia hata kujua tunatakiwa kusoma kurasa ngapi kwa siku ili mtimize lengo kwa muda unaotakiwa.
Kitabu nilichokishika kina kurasa 30.
Changu kina kurasa 26.
Hiki kina kurasa 30.
Changu kina kurasa 20. Nuru, hesabu hiki.
Kina kurasa 20 pia.
Kwa hiyo 30 jumlisha 26 jumlisha 30 jumlisha 20 jumlisha 20, jibu ni 126.
Aisee, tunatakiwa kusoma kurasa 126.
Ndiyo, sasa inafuata silabi T ambayo kirefu chake ni timizika. Hapa unatakiwa kupima lengo lako kama linatimizika. Unapima kwa kuangalia mahitaji muhimu unayohitaji kutimiza lengo lako. Kwa mfano, kwa lengo letu la kusoma vitabu, tunatakiwa tuangalie kama je, tunavyo hivyo vitabu tunavyohitaji kusoma? Je, vimeandikwa kwa lugha tunayoweza kuisoma na vinginevyo.
Ah, sasa nimeelewa. Kwa hiyo ndo maana tulikuwa tunakutana na changamoto kwa sababu hatukuangalia mahitaji ya kutimiza lengo letu. Si unaona? Hatukuwa hata na vitabu vya kutosha.
Ndio hivyo kiduchu. Kwa hiyo inabidi tutafute vitabu vya kutosha. Sasa silabi inayofuata ni mu, ambayo kirefu chake ni muhimu. Hapa watakao ueleze kwa nini lengo lako ni muhimu kutimizwa.
Lengo letu ni muhimu kwa sababu tukifungua shule kutakuwa na mitihani kuhusu vitabu hivi, na mwalimu Mlea amesema kama tunataka kwenda darasa la juu mwakani ni lazima tusome vitabu hivi, na wote hapa tunataka kwenda darasa la juu mwakani.
Sawa. Kwa hiyo tumalize na herufi L ambayo kirefu chake ni lini itatimia. Hapa unatakiwa ujiwekee kikomo cha lini unataka lengo lako liwe limetimia.
Kwa hiyo kwa lengo letu, kwa sababu tunafungua shule wiki ijayo, ukomo wa lengo ni Jumapili, ambayo ni sawa na siku 7 kuanzia leo.
Safi. Na hiyo ndiyo kanuni ya Epitimuli iliyonisaidia kutimiza lengo langu ya kununua baiskeli, na ndiyo itakayotusaidia kutimiza lengo la kusoma vitabu kwa wiki moja.
Asante Nuru.
Nuru, asante sana.
Asante kwa darasa.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo.